Kwa wakati huu Fadhilatu Sheikh Rajab Salum, lakini pia tuna ugeni wa katibu wa Shekhe wa mkoa na ni kadhi na ni kiongozi wa umoja wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania nzima, wale kina Mazinge Sule wako chini ya mheshimiwa huyu. Karibu shekhe wangu uweze kuzungumza na waumini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bidawlati al-islam wal iman wa awjaba alaina ma nahtajuhu min al-Quran wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuwa miongoni mwa Uislamu, lakini una mashakili katika maisha, unayo matatizo, unayo maradhi yanakushughulisha katika maisha. Unatafuta kazi, umesoma, lakini kazi hupati. Umeolewa na miaka 5, miaka 10, unahitajia kuzaa lakini bado hujazaa. Maana yake yapo matatizo ambayo hata kama ungekuwa bilionea ukatoka hapa ukenda katika nchi ambazo zina madaktari bingwa ambao kwa matatizo ulionayo wanaweza wakakusaidia. Unatoka hapa unakwenda Marekani, unakwenda hapa, unatoka hapa unakwenda Uingereza, unatoka hapa unakwenda Canada, unakwenda Norway, unakwenda nchi mbalimbali za dunia kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu namna gani mkeo aweze kuzaa. Utapelekwa nchi hizo zote, utatazamwa vizuri kabisa, na mwisho wa siku utapewa dawa na daktari atakwambia kwa dawa hizi nimeshatibu zaidi ya wagonjwa kadhaa kutoka katika nchi zenu za Afrika. Lakini maradhi ya kijini, maradhi ya kishaitani, maradhi ya sihiri, maradhi ya hasadi, maradhi haya hayawezi kutibika kwa njia ya kwenda hospitali ukasafishwa mirija ya uzazi, fallopian tubes, haiwezi ikatibu. Haiwezi ikatibu kwa kupigwa sindano, haiwezi ikakusaidia. Na watu kadhaa wameshangaika, wameshateseka, wanatumia mabilioni ya pesa wakitafuta namna ya kujinasua, lakini bado Mwenyezi Mungu hajawafikisha. Lakini watakaporudi wakaifata Qur'ani, wakaisoma Qur'ani, wakasomewa Qur'ani, na kama hiyo haitoshi, zikatayarishwa dawa maalum, dawa munasaba kwa maradhi walionayo na matatizo yanayowakusumbua, yanaweza yakawavua kutoka katika mateso na vifungo kwa muda mrefu sana. Na haya mambo ni mambo hayajazuka, ni mambo yalishatuka katika zama zilizopita huko nyuma. Angalia mfano mdogo sana, nakupa mfano mdogo sana. Mtazame Nabii Allahi Ayub alayhi salatu wassalam. Ayubu ambaye kana kathiru lmali, alikuwa mwingi wa mali, wa kathiru auladihi, alikuwa na watoto wengi, wal afia. Ayubu alikuwa na siha, alikuwa na maisha ambayo anaishi kwa miaka 5, miaka 10, hana maradhi ya tumbo, hana maradhi ya kichwa. Yauma min al-ayyam, siku moja kati ya masiku, Nabii Allah Ayubu akiendelea na ibada za Mola wake, Iblisi laini alikwenda mbinguni. Alipofika mbinguni, Mwenyezi Mungu akamwita, ya lain, kaifa raaita abdi Ayub, ewe mal'un, umemwona vipi mja wetu Ayubu huko katika dunia? Hal nalat minhu shay'a, kwake umekuta kuna makosa ya aina yoyote? Anateleza? Iblisi laini na akasema maneno ya hasadi, fahasada ihda daraini, akamfanyia husda mtume wa Mungu moja kati ya mambo mawili, moja kati ya nyumba mbili, au kullatuhuma, au zote mbili. Kwa maana Ayubu akose dunia na Ayubu akose akhera. Ukisikia mtu amekosa dunia, anaishi maisha ya tabu, anaishi maisha ya dhiki. Ukisikia mtu ameikosa akhera, huyo mtu anakwenda motoni. Akafanya nini? Ibilisi akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, ilahi, ewe Mola wangu, inna Ayubu ya'buduka liannaka ataituhu sa'at min almali wa kathiru auladihi wal afya falaula dhalika lam ya'buduka la yashkuruka. E Mungu, huyo Ayubu unayetaka awe na makosa, wewe mwenyewe Mungu umempa mimali, umempa watoto, umempa afya, na kama sio wewe kumpa neema hizo, asingekufanyia ibada wewe wala asingekushukuru. Sikiliza, hasadi inatoka mbali sana.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu alimkinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema katika Qur'an, wa min sharri hasidin idha hasada. Muhammad, wewe nitakuhifadhi katika himaya yangu kutokana na shari ya hasidi pindi anapohusudu. Na katika maneno sahihi yapo katika zile asahul kutub almusannaf za Imam Bukhari na Muslim kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kullu dhi ni'matin mahsud, kila neema aliyopewa mtu haikosi mtu wa kuihusudu hiyo neema. Hata kama umepewa kanzu yako nyeupe, hiyo kanzu yupo mtu anayehusudu. Hata kama umevaa mtandio wako mweupe, yupo mtu atahusudu. Hata kama una gari yako ndogo, yupo mtu atahusudu. Hata kama una neema tu ya macho inatosha, asiye na macho akuhusudu. Alimradi kullu dhi ni'matin mahsud, kila aliyepewa neema hakosi mtu wa kumhusudu. Ibilisi laini anatoa maelezo ya uongo, Mwenyezi Mungu anamshtukia, anamwambia kadhabta ya lain, umesema uongo e mal'un, umesema uongo. Anamwambia ya Rabbi fasalitni, e Mola nisalitishie mimi huyo, nikampime, nikampe misukosuko, nikampe mitihani, wewe utazame, je, anafanya ibada kwa sababu wewe Allah unataka afanye ibada au anafanya ibada kwa sababu umempa mali na watoto na afya? Fasalatahu kulla shay'in illa ruhihi wa lisani. Mwenyezi Mungu akamkubalia, akamjibu dua yake, akamwambia haya, nenda. Akamsaliti kwa kila kitu isipokuwa roho na ulimi wake Nabii Allah Ayub alayhi salatu wassalam. Sikiliza sasa, fantalaqa, akatoka katika wingu alilokuwa, ila shatii bahari, akafika mpaka katika ukingo wa bahari. Alipofika katika ukingo wa bahari ufukweni, fasarka sarqatan, akapiga ukelele mkubwa kabisa. Kwa ukelele huo, lam yabqa aljinni wala aljinnia, hakubaki jini wa kiume wala hakubaki jini wa kike, illa ijtamau indahu, majini wote wakakusanyika mbele yake. Sikiliza, na hapa ndio utakuja kuona namna gani kuna watu wanaweza kuandaa majini na kuwatuma katika ubaya kwenda kuwafanyia maradhi watu. Mtu anapigwa jini, anaanguka, macho yanamtoka, mdomo unakwenda upande, povu la mdomoni na puani linamtoka, tayari kashapigwa jini. Ummi Subiani. Ibilisi laini amekusanya makundi ya majini. Majini wanamuuliza, ma asabaka ya sayyidana, wewe nini bwana wetu? Ibilisi anasema wajadtu fursa ma wajadtu mithluhu, leo nimepata fursa kwa Mola, sijapata kuona mfano wa fursa hiyo. Akatolea mfano akasema, mundhu akhrajtu Adam min aljanna, tangu nilipomtoa Adam katika pepo sijapata fursa adhim kama ya leo. Allah amenituma na amenikubalia katika maombi yangu, nikampe mitihani mja wake Ayubu kwa kila namna, ili amtazame, je, Ayubu anayo subra au hana subra? Akawaambia wale majini, tawanyikeni, katafuteni kila kilichokuwa.